Onyesho lililopita.
Lakini sasa tabia zako ambazo unazo rafiki yangu mimi zinanikwaza sana.
Na sasa hivi hakuna kitu kigumu kama ndoa ama mahusiano.
Kweli.
Sasa hivi yanachanganya watu, yanavuruga. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe hapa nilipo nasema tu kwamba Naka amenipata mimi ni kiraka.
Shikamoo mama.
Marahaba za saizi.
Nzuri.
Asante. Baba, muda huu nataka nikaende sokoni.
Eti, ameona mama, umeona mimi nimetoka hapa leo? Si niko hapa toka asubuhi nimekaa hapa hapa. Nilikwambia utoke Morogoro wewe uje hapa. Eti, na mtu hatoishi kwa mkate bali kwa neno la Mungu. Haya, kasome Biblia ndani. Ukae paka mchana paka usiku usome maneno ya Mungu.
Kwa hiyo wewe haya maneno yako mengi ya Biblia kumdharau Mungu ili hela usitoe. Na kama leo hela ukutoa Mkuria wewe, nitakukomesha.
Wewe utamkomesha nani mama?
Wewe. Yaani haya makazi ya hapa, yaani pamenichosha kabisa. Tena najuta kwa nini nimekuja. Hata kama ningelijua, japokuwa mwanangu kweli mjamzito, ningejua kama atanikuta mambo kama haya, mimi nisingekuja. Nisingekuja kabisa, ningemwacha huyo Mkuria aishi na mke wake. Yaani ningemwacha kabisa akae naye mke wake, ajifungue, ajue jinsi ya kumfanya. Lakini haya mateso ninayopata humu ndani, nimeachoka. Siku yoyote mimi nitaondoka. Alafu yule mtoto jeuri, mimi nijui vizuri. Sasa mimi hapa ninachosema, muda mchache tu mimi naondoka. Au nitakuja kupelekwa polisi, au nitapa matatizo wanangu kuja kunitolea faini.
Hapana mama.
Ngoja nimalize kwa sababu yule Mkuria anijui. Mimi nalima shamba eka 5-6 peke yangu. Kwa hiyo mimi anishindi mtu mmoja yule kummaliza. Amuulize huyu hapa. Hili lilikuwa tegaji la shule hili, nimelibomonda na mwili wake.
Kweli.
Mwenyewe kanyoka kaenda shule. Sasa yule mimi nitamponda ponda, nitamsaga saga kama vile ninavyosaga miogo mibichi nataka nianike nile.
Mimi nilikuwa mkaidi wewe. Babu amjui.
Kwa hiyo na yule Mkuria nitamfanyia kitendo hata sawa. Mimi simuogopi yule, nimuogope nini ule urefu? Nitampiga, nitamsaga yule kama ninavyosaga maembe ya juisi. Umeelewa? Nitamsaga kama ninavyosaga maembe ya juisi. Mimi simuogopi na urefu wake ule. Mtu gani asieleweka?
Mimi kwa sababu kitu kimoja mimi nilikuwa namwambia mama. Mama kipindi alivyoniagiza hapa nije hapa. Mimi alivyonishushwaga mimi Mkuria. Nikawa nimempigia simu mama nikamwambia mama kuna 1 2 3 kuhusu hapa kwa dada jinsi anavyoishi yeye na mumewe. Sasa mama akajua kama mimi namuongopea mimi muongo, kaja akajionea.
Yaani mimi kwanza huyu maneno yake sikumwamini kwa sababu nini? Mkuria hakuwa hivi. Ni Mkuria alikuwa mstaarabu. Mkuria mkimpigia simu mama, baba mimi nina shida, anakusaidia. Akija nyumbani mizigo kibao, mnaongea vizuri. Sasa nashangaa huyu Mkuria huyu kabadilika kitu gani? Amekumbwa na nini? Yaani mtoto amekuwa chizi si chizi, mwandazimu si mwandazimu, alopagawa si kapagawa, mbuya unga si mbuya unga, mvuta bange si mvuta bange. Sijui anakula kile vigani huyu mtoto mpaka amebadilika hivi.
Huyu.
Nani? Keti, keti. Keti. Keti shoga yangu. Njoo toka toka mama. Keti. Kana kirubaye keti na kuita masaa yote na piga paka koromeo na huma jamani. Umekaa ndani kama utumbo wa bata. Keti kimewaka huku njoo. Keti mama.
Wewe sikuya wewe. Imekuwaje hivi? Umekuwaje? Mbona una yaani siku hizi unachanganyikiwa ujue? Kwanza imekuwaje umevaa hivyo?
Unashangaa kitu gani sasa keti hapa? Hii ndio sare yetu. Mimi leo sijaja kwa ugonjwa. Si unajua wifi yako anakaribia kujifungua.
Ah, Naki.
Naki.
Jamani,
Kwa hiyo hapa nilipo nishapita pale kwa fundi pale. Nikasema kwamba mwanamke akienda kudai hela ya kibeseni hatopewa. Nikaamua mimi mwenyewe kule bora. Nivae dera, naomba nisaidie hela kibeseni tu jamani.
Ndio umenivalia na dera unakuja kuchukua mchango wa kibeseni. Hivi wewe kule una akili kweli wewe?
Sasa kwani mtu akivaa dera akianza kudera kibeseni kuna kosa gani?
Sasa sikiliza. Yaani hata usiwe na maneno mengi. Wewe si ndio ulikuwa unanitimua nyumbani kwako? Kila nikija kwa shoga yangu unanitimua uso wewe. Leo yamekukuta yamekufika hapa unakuja kwangu eti unaomba mchango. Hivi wewe una akili kweli wewe? Mimi kabisa nitoe langu nikupe wewe. Kwanza hiyo hela yenyewe nahisi haitofika huko inakotakiwa ifike maana wewe saa mbovu.
Keti please, keti please.
Hapa hakuna 100, hakuna 200, hakuna 500.
Funga safari uende.
Eti wewe unaniomba mimi?
Ondoka kama unavyontimuaga nyumbani kwako na wewe ondoka. Tena toka ofisini kwangu sasa hivi kabla sijakuitia mwizi.
Kwani mimi ukinipa hela ya mchango kitu kasema bana shemeji yangu hela ya mchango hapa shilingi 5,000.
Haitofika.
Haya kete.
Ondoka.